Moto. Hebu mwambie hivi, mambo ni moto. Yani mwambie jirani yako, mwambie mambo ni moto. Asante sana. Wakati huu naomba nimkaribishe mwenyekiti kwa ajili ya kusoma risala. Mgeni rasmi.
Mwingi wa rehema kwa kutuwezesha sisi kukusanyika mahali hapa katika tukio muhimu na tukiwa ni wazima wa afya na taifa letu likiwa tulivu na salama na likiwa katika mwelekeo sahihi chini ya uongozi madhubuti wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Magufuli. Pili, niruhusu kwa niaba ya Jumuiya ya Vijana wa SHIVYAWATA ni kushukuru afisa wa vijana kuweza kukubali wito wetu kushiriki pamoja nasi. Umeacha ratiba zako na majukumu yako makubwa. Mungu akubariki sana. Tatu, nina shukrani, napenda kutoa shukrani za kipekee kwa mfadhili wetu wa Voice Tanzania kwa kutuwezesha kupata huu mradi. Jumuiya ya vijana imeanza rasmi mwaka jana. Ndugu mgeni rasmi, leo ni tarehe 7 mwezi wa 8 na jumuiya ya vijana inazindua mradi wake wa kwanza ambao umelenga kuhakikisha kwamba inapunguza changamoto ambazo vijana wanazipitia, vijana wenye ulemavu wanazipitia katika kutafuta ajira. Lakini pia umelenga kuondoa changamoto ambazo waajiri wanazipitia katika kuweza kutekeleza sheria namba 9 ya mwaka 2010 ya watu wenye ulemavu. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mradi huu, jumuiya ya vijana imejipanga kuhakikisha kwamba inasimamia kikamilifu vijana katika ngazi za matawi ndani ya vyama vya watu wenye ulemavu. Na lengo kubwa ni kuhakikisha kuwa taasisi zote za vijana nchini na kimataifa zitambue kuwa jumuiya ya vijana ipo na iko imara na inashirikiana bega kwa bega katika masuala mtambuka, ikiwemo katika kupata fursa sawa ambazo zinahusu vijana. Ndugu mgeni rasmi, jumuiya ya vijana imejipanga kutekeleza programu zifuatazo. Kwanza, kuanzisha na kuendeleza kampeni za kutoa msukumo wa mikakati ya kuboresha kiwango cha ushiriki wa vijana wenye ulemavu katika kutafuta fursa mbalimbali. Pili, kutoa mafunzo ya elimu kwa taasisi zisizojumuisha sera na mipango yao kwa watu wenye ulemavu. Na tatu, kuhamasisha na kutangaza vipaji na uwezo wa vijana wenye ulemavu katika elimu, uongozi, ajira, sanaa, michezo pamoja na mambo mengine. Nne, kuhakikisha halmashauri zote zinawashirikisha vijana katika programu zao mbalimbali, ikiwemo katika kufanya maamuzi Kutunga sera na kuinua kiwango cha elimu kwa vijana wenye ulemavu katika jamii. Na pia Liza, asanteni sana. Naomba kuwasilisha.
Makofi kwake mwenyekiti.